Tafsiri taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Tukianza tuanze na taarifa hii ambapo vyama vya walimu vya KNUT na KUPPET vimetia saini makubaliano mapya na Tume ya Huduma za Walimu TSC na Bima ya Afya ya Jamii SHA yanayolenga kuboresha bima ya afya kwa walimu na kutatua changamoto za muda mrefu katika huduma za matibabu. KNUT kupitia katibu wake mkuu Collins Oyuu imesema walimu hawatolipa gharama za matibabu kutoka mifukoni mwao na pia watapata rufaa za matibabu maalum nje ya nchi yanapohitajika. KUPPET imeitaka SHA kuhakikisha utekelezaji kamili wa makubaliano hayo. TSC imesema walimu wataruhusiwa kupata matibabu maalum nje ya nchi ikiwepo Uturuki, India na Saudi Arabia, huku hospitali ya Nairobi West ikiteuliwa kushughulikia changamoto za uzazi kwa walimu.
Going to be co-pay of sorts that teachers will walk in any of those facilities which are contracted and will be treated normally.
Service providers must, and we've agreed, must, or if I want to be very specific, shall provide 3 months drugs to our teachers who have chronic illness. Ex gratia payment, we had legal issues surrounding these payments, but we have also agreed that these hurdles shall actually be gone over so that teachers benefit from ex gratia.
SHA is engaging providers. We are negotiating tariffs with them. Those are the tariffs that will be set, and that those are the tariffs that will be applicable to ensure that a teacher walks in and walks out without co-payment.
Na chama cha kisiasa cha PRM.